Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama, japo umemalizika kwa namna isiyotupendeza sisi na kwa namna ambayo hatukuwa tumejiandaa nayo. Tumepoteza mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi na tena tumepoteza nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, ambayo tunaamini huwa ni kitovu chetu cha mafanikio, lakini hii leo mambo yamekuwa tofauti. Tulijiandaa, tulifanya maandalizi makubwa ya kuja kupata ushindi hii leo, na kila kitu kilikuwa kiko sawasawa kwa ajili ya mnyama kupata ushindi hii leo, lakini mambo yamekuwa tofauti baada ya mchezo kuanza, na mpinzani wetu akanufaika kwa nafasi moja aliyoipata, akaweza kufunga goli ambalo limetokana na kujigonga kwa maana ya deflection, na hatimaye ikazaa bao moja pekee ambalo limetenganisha mchezo huu. Sisi kwetu Simba Sports Club tunasema ya kwamba haya ni matokeo mabaya, ni matokeo mabaya sana. Kufungwa ni jambo moja, kufungwa nyumbani ni jambo la pili, hasa kwenye michuano hii ya Afrika ambayo kila mtu anajidhatiti na ameweka ngome kubwa kupata ushindi nyumbani. Lakini kwa sisi imekuwa tofauti hii leo. Tumeanza kwa kupoteza mchezo wetu wa kwanza tena nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Ni matokeo ambayo yanafedhehesha, ni matokeo ambayo yanauma, ni matokeo ambayo yanachukiza na ni matokeo ambayo yanaumiza kweli kweli. Lakini matokeo haya pamoja na machungu tunayoyapata kupitia matokeo haya, lakini hatupaswi kutukatia tamaa, hatupaswi kujikatia tamaa sisi wana Simba, wala hatupaswi kwa matokeo haya mabaya ambayo tumeyapata, hatupaswi matokeo haya kutuvunja moyo. Matokeo haya mabaya ambayo tumeyapata hii leo hayapaswi kutuondoa wenyewe mashindanoni, yani kutunyong'onyesha, very right, yani kwamba tumefungwa nyumbani, yani ndo mwisho wetu umefikia hapa tena, hatuna mwendo tena, mambo yetu yameshakuwa mabaya, yameshakuwa magumu. Hatupaswi kuwa na kauli kama hizo, wana Simba. Matokeo mabaya tuliyoyapata leo yatupe nguvu, yatupe chachu ya kupambana katika mechi tano ambazo zimebaki. Na mimi niwakumbushe wana Simba, leo hii tumeanza vibaya, lakini tumeshawahi kuwa na mwanzo mbaya zaidi ya huu. Msimu wa mwaka 2022 2023 kwenye ligi ya mabingwa Afrika tulianza vibaya kwa kufungwa mabao 3-0 na Raja Casablanca hapa hapa Benjamin Mkapa. Watu waliondoka wamechanganyikiwa, watu waliondoka wanatembea kwa vichwa, watu waliondoka Benjamin Mkapa wanatambaa, hawaamini macho yao, mnyama anapasuka bao 3 Benjamin Mkapa mbele ya Raja Casablanca.